Ni takribani saa 1:30 kutoka Dodoma mjini mpaka katika kijiji cha Seruka, wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma, ambapo wakazi wa kijiji hiki wamezua tafrani baada ya kuleta wataalamu kukamata wachawi kwenye kijiji. Baadhi ya wanakijiji hao wamedai kuwa tatizo la maji ambalo wanalipitia kwa muda mrefu limesababishwa na ushirikina baada ya wazee maarufu kama vingunge kusikika wakiwa katika vilabu vya pombe wakisema tuone kama maji yatapatikana, licha ya viongozi mbalimbali akiwemo waziri wa maji kufika eneo hilo kushughulikia kero yao. Wanakijiji hawa walichangishana shilingi 10,000 kila kaya ili kuwaleta wataalamu hao maarufu kama lambalamba, na wakaanza operesheni ya kuwasaka wanaozuia upatikanaji wa maji kwa njia ya ushirikina, hali iliyozua tafrani kwa kuwa baadhi ya wanakijiji hawakuridhia hatua hiyo. Tafrani katika kijiji hiki kinaifanya kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Josephat Maganga kufika kijijini hapa kutatua kero hiyo.
Kwa jina naitwa Renard Musa Ruganje, ni mkazi halali wa kijiji cha Seruka. Tusiongopeane hapa. Baada ya kuja waziri wa maji, tulienda wote mpaka kwenye vyanzo vya maji. Ndio waziri tuenda naye mpaka kwenye vyanzo vya maji. Baada ya kufika pale, tulikubaliana serikali ianze hatua za kutuletea maji kwa utaratibu mzuri. Sasa imefika mahali watu wakawa wanatamba mitaani kuwa tutaona kama maji mtakunywa. Kuona vile tukamuita wataalamu wao wa lambalamba, jamani, twende tukakague kisima chetu, mbona miundombinu zinaharibika wakati serikali inatoa hela? Tukaenda pale, watu walijaa kweli, hao wote wachache. Wanataka tutaona kama mtakunywa maji, kama maji yatatoka, kama hatujashirikishwa. Tukaona kumbe haya maji hayatoki kwa sababu kuna watu wanavizuia. Kabla ya kuita lambalamba, tuwaita lambalamba waje watufanyie kwanza uchunguzi kwenye kisima cha maji. Baada ya kwenda kwenye kisima cha maji, kulikutwa tayari mtu ameshajisaidia pale. Baada ya kuona kuwa kuna mkutano unafanyika wapi kule, mtu alijisaidia pale kwenye vyanzo vya maji. Hakina sasa, si vibovu, miundombinu hazifanyi kazi, mtu mlinzi atalipwa nini? Baada ya kuona watu wanajiongelea maneno haya kuwa hamtakunywa maji, ikafika mahali sasa tukaona tufanye nini? Uchambuzi. Hawa lambalamba hawakujijia wenyewe, labda waje wafanye biashara na sisi. Sisi ndio tuliwahitaji, tulikubaliana wote. Baadhi ya wazee walikuwa wanahojiwa pale pale kwenye kisima, tukakubaliana kuwa hawa watu waletwe tufanye upekuzi nyumba hadi nyumba. Lambalamba walikuwa wanafanya usafi hapa kijiji, wa kijiji cha Uyenzere wakawa wanafanya pale. Wale ni wageni, wana shughuli zao, ukiwafuata pale wakufanyie shughuli wanakuja. Walikuwa Uyenzere kwa wakati huo. Wakaja hapa. Unaona wanafanya shughuli zao Uyenzere. Lambalamba iko hivi. Iko hivi. Huko kote tutafika na utawapata. Baada ya kuwa tumekubaliana, tukawaita wenyewe wakaanza kazi. Walivyoanza kazi tena walianza kazi kwa mwenyekiti huyu hapo wa kijiji. Tuanze kutafutana kama kuna watu ambao wana mbinu kali kwenye majumba yao wataonekana. Ndio tukaanzia kwa mwenyekiti mwenyewe. Baada ya huyo bwana kuanza shughuli zake, wenzetu ambao wanatia mgomo walichukua jukumu la kwenda kituo cha polisi kulalamika. Baada ya kulalamika, akiwemo na mzee huyu aliyechanjwa huyu, wamelalamika kule, mkuu wa kituo akaja mpaka hapa pamoja na mheshimiwa diwani. Mtazamo wenu wananchi, wakasema sisi tuna shida yetu, tusachiwe wote, tumekubali wenyewe, na kama tunaibiwa wacha tuibiwe, waende, sisi tumewaita wenyewe. Na wazo langu mpaka sasa hivi hili jambo tulikubali wenyewe, tunataka utaratibu huu uendelee, tusachiwe wote, tuwe salama. Mtu na dawa zako mtu hachukui, hakuui. Sasa inafika hatua wewe unaitamba. Huyu mzee walimbamiza, alijitakia, kafika pale kwenye tukio ambako wamepasua na yeye anahisiwa, kaenda kuchota vidawa vya watu akaenda navyo kule. Ndio pale watu vijana walichachamaa lamba lamba, wakati huo walishakimbizwa muda, hakuna hata mmoja. Vijana wa hapa ndio walimkamata na kumtumbukiza pale, sio watu wa lambalamba.
Kwa hiyo kwenye ukweli tuseme ukweli, mama, tusianzishe vyesi baadaye tutazusha mgogoro. Unatoka huku mgogoro unazuka. Tunataka mnapotoka hapa tuache pasafi.
Ila naitwa Rafael Machaku. Naam. Umesikia? Yaani tatizo kubwa ni maji. Kubwa ni maji. Serikali inatoa hela. Hapa tukihesabu ni awamu ya 4. Wakati Waziri Weso anakuja pale ametoa ni awamu ya 4 kwa maagizo makuu. Alafu wakati huo kuna watu wazee ambao wanajiita wao vingunge wa kijiji. Wasema tutaona endapo maji yatafanyaje? Yanatoka. Wakati huo serikali ishatoa hela. Samahani mheshimiwa kwa sababu naongea kwa jazba. Umeona? Basi tulijiita kweli pale, japokuwa na wingi wa watu ni mchache, wanaogopa ile gari yako mzee. Ungekuta watu wengi.
Magawa. Elia Magawa. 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 Tukiongea wilayani, wilaya inatoa mafungu mpaka na mafundi na wanapiga mashine kule, maji yanatoka, lakini siku moja tu maji yanakwisha. Nini tatizo? Tuliondoka kwenda kutambika kule. Baada ya kutambika na nini na nini, tukajua mila zetu na desturi, ukitambika kila kitu kinakaa sawa. Sasa baada ya kuwa tumetambika kule, tumerudi huku. Kuanzia hapo tulipotambika mpaka sasa maji hatuendelewi, yanakwendeje? Yameshafika hatua gani? Ndugu mkuu wa wilaya, labda ingekuwa kisemo nyayo umesema kwamba muda unafanya nini? Unaisha. Lakini ungekuwa muda unaruhusu, aise, ungekwenda kutizama maji tuwe kunywa, yani ungetupa pole. Hapo kwenye nguzo maji shida tu. Kubwa ni maji. Kila wakijitahidi kuja hapa mafundi kutengeneza, wanatengeneza wiki moja maji yanatoka, siku mbili maji hakuna. Inafika hatua maji yanatoka kule, yakifika hapa nasema limetoboka pale, limetoboka. Tuna shida na hasa zaidi kero kuu hapa Seruka, neno maji. Na neno maji ndio linalosababisha, limeshazalisha vitendo vimekuwa vingi mpaka blazangu anaposema neno maji. Yani vinakuja kuja tu hivi, vikishakuja kuja vidudu vidudu basi. Kero kubwa mkubwa maji. Nimemaliza.
Jamani, maji mtapata tu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi naomba niseme machache. Maji kwa ujumla wake tu kweli ni jambo la asili. Ndio maana hata vyanzo vya maji vingi kwa wale wazee mnajua, ukiacha vya ardhini, vile ambavyo viko kwenye huko mlikokuwa mnatembea juzi, ni maeneo ya asili. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba maji ni jambo la asili. Na mimi ni Mwafrika na sisi sote ni Waafrika, tunajua tuna mila zetu na desturi. Kwa hiyo mimi niseme hivi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, utakapo sema baadaye, tutaunganisha vyote. Kama wanaamini kwamba kuna hilo jambo, wao wataendelea na huo taratibu. Lakini hii Seruka oye! Lakini ndugu zangu, haizuii sisi kama wataalamu kufanya kazi yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo sisi tutafanya kazi yetu na tunaomba maombi yenu mtuombee tufanikiwe pia kwenye hiyo kazi yetu. Kwa sababu lengo ni kupata maji. Kwa sababu lengo ni kupata maji, sisi tunaamini kwamba kwa kuwa tutakuwa wote pamoja, kwa kuwa tutakuwa pamoja ninyi kama jamii na sisi kama wataalamu au serikali, tutaenda kufanikisha kupata nini? Maji. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niishie hapa. Asante.
Huku sisi kwetu ni kama tunasema ni njia ya dharura, kwamba kwa kipindi hiki wananchi wasiendelee kupata adha ya maji. Ndio maana serikali kwa kuwajali na kuthamini kwamba wanahitaji maji kila siku, sio mpaka kusubiri mradi ukamilike. Kwa hiyo baada ya kukamilisha hapa, tutafanya tena zoezi la kusafisha kile kisima, kwa sababu tulifanya zoezi la kutoa zile bomba kwenye kile kisima. Ni kweli tulipotoa zile bomba, zimeonekana bomba nyingi tulizotoka kuanzia bomba ya tano kushuka chini zina matope. Kwa hiyo kile kisima inaonekana matope yameingia ndani ya nini? Ya kisima. Sasa ili tusije tukaharibu pampu na miundombinu mingine, sababu tunajua tope pia linaweza kuharibu pampu, tutakisafisha tena. Na kwa kuwa sasa hivi sio msimu wa mvua, tutarejesha nini? Huduma. Wakati huo tunaendelea kuchimba kisima kingine ili kisima hiki kikamilike, basi miundombinu ya kupampu maji na kusupply kwenye hiki kijiji ihame sasa kutoka eneo hili ihamie upande mwingine ambao sisi kama wataalamu tunaona ni salama zaidi kwa miundombinu ya kisima kufanyeje kujengwa. Kwa hiyo ndugu mkuu wa wilaya na ndugu wananchi, tuseme sisi kama serikali na kama taasisi ambayo inatakiwa kutoa huduma kwa wananchi, hatua tulizozichukua ni hizo, na tunawaahidi kwamba huduma ya maji itarejea na tutafanya hiyo hatua nyingine huku ili sasa kupunguza hiyo adha ambayo imekuwa ikiendelea kujitokeza. Mimi